Maisha ya England, maisha ya Belgium, maisha ya Mazembe, maisha ya Tanzania na tamaduni zake na mimi ni tofauti.
Mm. Mm.
Ukipewa nafasi ya kukutana naye uso kwa uso, utamshauri nini aweze kucope na culture ya hapa ili asiweze kutoka? Najua hapa mchezaji kila unachokifanya media iko mgongoni kwako.
Kabisa.
Ni nini hasa akifanye kama ushauri kwake ili aweze ku stand out?
Yeah. Yeah. Kitu muhimu kwanza kufata program ambayo ipo Aston Villa. Sababu mimi nipo kwenye Sheffield United, tuna program zetu. Program ya mazoezi anaweza kuwa anaondoka labda saa 2 asubuhi au saa 3, anarudi saa 9, saa 10. Kinachotakiwa kutoka hapo ni kufanya rest, unapumzika. Sasa magrupu ya watu, hilo la kwanza inabidi aachane nao. Watu watasema anajidai nini? No, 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 this is professionalism. Unaona, hilo la kwanza inabidi likae pembeni. La pili, muda wa kupumzika ni muhimu kwa sababu kwenye social media sisi kuna department ambayo inafuatilia wachezaji. Nani anakaa kwenye social media mpaka saa 5 za saa 6 za usiku. Then ukienda mazoezini umechoka, unakosa nafasi. Unaona, kwa hiyo ni pure professionalism. Na najua kwa discipline ya Mbwana hivyo vitu vyote anaweza, viko ndani ya uwezo wake. Unaona, sasa na sisi tusiwe tunamsumbua, manake Watanzania, unaona, manake hiyo ndio tatizo kubwa wa Watanzania.
Ehe.
Ah, nimecheza na Mbwana, namjua Mbwana, babake Mbwana na babangu ndugu. Mwacheni huyu mtu afanye kazi. Kazi yake ikionekana ndio inatengeneza nafasi ya watu wengine kutafuta wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi nadhani culture ya hapa ni ngumu kwa sababu asipofunga mechi 4 5 then watu wataanza kusema is a flop. Unaona, na ndio iko hivyo hapo kwa sababu hapa watu wako so intense. Hapa ni mpira ni dini. Unaona, mpira ni dini, watu wana spend a lot of money. Kwa hiyo tumwache sasa hivi awe mwenyewe anajituma, unaona, kwa sababu nimeongea naye tu mara mbili mara tatu, akasema ana program zake tayari ameshaomba amfanyie. Kwa hiyo akikamilisha hizo, basi bwana atakuwa yuko katika hali nzuri.
Okay. Nashukuru sana brother, na kwa sababu wewe uko hapa naamini utaendelea kummenta ili aweze kuwa kwenye mstari.
Asante sana. Asante sana. Yani ni part and parcel ya kazi ya walimu.
Kuna changamoto ambayo mimi naweza kuihisi kwa muda mchache ambao nimekaa hapa. Unajua sio kitu kibaya, Watanzania wengi wamekuwa overwhelmed, sio? Ni mstari upi ambao wa kutofautisha Watanzania wengi ambao wanatamani kumuona? Unajua kwa England wako Watanzania wengi sana wanaishi hapa, ni tofauti na Belgium, hasa katika mji wa Genk.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa mji ambao wanaishi wa Birmingham, Watanzania wako lukuki.
Yeah. Yeah.
Hapa dakika 20 Leicester, Watanzania lukuki.
Yeah.
London masaa mawili tu Birmingham, Watanzania lukuki. Yaani Watanzania wako everywhere, sio?
Yeah. Yeah.
Wote wanatamani wamuone, wanatamani wakutane naye, wanatamani waende kwenye mechi zake. Unaweza ukawaambia nini Watanzania, ni wapi na nini wakifanye ili, nakumbuka kwenye mazungumzo yako unazungumzia wamwache.
Yeah. Yaani wao waendelee na shughuli zao za kawaida za kila siku. Kama wanabeba maboksi wakabeba maboksi. Huyu wamwache afanye kazi yake ya mpira. Wakitaka kwenda kumshabikia waende wakanunue ticket wakamwangalia, lakini usiende pale umsumbue uweze kumfuata na kawapi na no, no, no. That's not professional. Wao waendelee na majukumu yao kama kawaida, waangalie mpira kwenye TV, na kama wanataka kusupport Aston Villa wakanunue jezi, that's fantastic. Kununua jezi tayari ni support, it doesn't need to shake hand. No. Kwa hiyo wamwache, na sio kwa ubaya tu. Tunafanya hivi kwa sababu ukishaanza ukaanza kwenda kumtafuta na kukaa na nini, tayari ni trespasses. Unaona, hairuhusiwi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuache uswahili wetu, tumwache afanye kazi ili watoto wengine wapate nafasi nao wakuja hapa.
Asante sana.
Asa.
Bana, huyo ni Ammy Ninje, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, almaarufu kama Mr.
They used to call me always next time, but this is my time.
Always Next Time. This is your time. Thank you. See you next time.